Naam, uhali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo bado tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Bado tunatuhama kuangazia utawala mpya wa rais wa Marekani Donald Trump pamoja na matamshi yake ya hivi siku za karibuni baada ya kauli yake ya kutishia kwamba iwapo Urusi haitafanya mazungumzo ya amani na Ukraine basi itakabiliwa na vikwazo vikali na huenda akaongeza ufadhili wa silaha zaidi kwa Ukraine. Sasa matamshi hayo ya rais huyu wa Marekani Donald Trump yamejibiwa na ikulu ya Urusi ya Kremlin. Ikulu ya Kremlin ya Urusi imepuuzilia mbali vitisho hivyo vya rais wa Marekani Donald Trump vya kuwekewa vikwazo na ushuru wa forodha juu ya mkataba wa amani wa Ukraine na kuzitaja mbinu hizo kuwa si jambo jipya. Trump alitoa uamuzi uliofichwa kwa Moscow siku ya Jumatano kwa kuitaka ikomeshe mzozo wa Ukraine na kufanya mkataba au kukabiliwa na vikwazo vipya badala yake. Kwa mujibu wa msemaji wa ikulu ya Urusi ya Kremlin, Dmitry Peskov, aliwaambia waandishi wa habari siku ya Alhamis kwamba Urusi bado iko wazi kwa mazungumzo sawa na ya heshima na Marekani, na kuongeza kuwa wakati wa muhula wake wa kwanza madarakani, Trump alikuwa amefanya mazungumzo ya aina hii na Rais Vladimir Putin wa Urusi. Sasa Urusi inasubiria ishara kama hizo, lakini haijaona hadi sasa, kulingana na msemaji huyo wa ikulu ya Kremlin ya Urusi, Dmitry Peskov. Trump katika muhula wake wa kwanza alikuwa rais wa Marekani ambaye mara nyingi aliweka vikwazo. Anapenda njia hii, Peskov aliongeza. Trump alitoa onyo hilo katika chapisho kwenye jukwaa lake la mtandaoni la Truth Social. Ikiwa hakuna makubaliano ya amani yatatokea hivi karibuni vya kutosha, Trump hatakuwa na chaguo jingine la kuweka viwango vya juu vya ushuru na vikwazo kwa kitu chochote kinachouzwa na Urusi kwa Marekani na nchi nyingine mbalimbali zinazoshiriki, chapisho hilo lilidai. Akihutubia katika kongamano la kiuchumi la dunia la kila mwaka huko Davos nchini Uswisi kwa njia ya video siku ya Alhamis, Trump alisema kwamba angependa sana kukutana na mwenzake wa Urusi hivi karibuni ili kumaliza mzozo unaoendelea huko nchini Ukraine. Trump ambaye alianza muhula wake wa pili kama rais wiki hii alifanya kampeni kwa ahadi ya kutatua haraka mzozo wa Ukraine. Aliahidi mara kwa mara kusitisha mapigano ndani ya saa 24 ikiwa atarudi ofisini. Lakini wiki chache kabla ya kuapishwa kwake alirekebisha ratiba yake akielezea matumaini ya kujadili amani ndani ya miezi 6. Urusi pia imesema mara kwa mara katika mzozo huo kwamba iko tayari kwa mazungumzo ya amani wakati wowote, huku ikiishutumu Kiev kwa kukataa kuzungumza. Moscow pia imekosoa mara kwa mara usaidizi wa kijeshi wa nchi za magharibi kwa Ukraine, ikisema kwamba unarefusha mzozo huo na kuongeza mateso ya wanadamu. Ushiriki wa kina zaidi wa magharibi katika mzozo huo pia unaleta hatari ya mapigano ya moja kwa moja kati ya Urusi na NATO, Moscow imeonya. Huku hayo yakiwa yanajiri, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema anaweza kufanya mazungumzo ya amani ya moja kwa moja na Rais wa Urusi Vladimir Putin ikiwa Rais wa Marekani Donald Trump ataipa Kiev dhamana ya kutosha ya usalama, liliripoti shirika la habari la Bloomberg siku ya Alhamis. Zelensky alitia saini amri ya kujipiga marufuku kutoka kwa mazungumzo yoyote na Putin mnamo msimu wa mwaka 2022 baada ya Jamhuri ya Watu wa Donetsk na Luhansk pamoja na mkoa wa Kherson na Zaporizhia kuwa rasmi sehemu ya Urusi kama matokeo ya kura za maoni. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Andriy Sybiha alisema mapema mwezi huu kwamba sheria hiyo bado inatumika. Walakin katika mahojiano na shirika la habari la Bloomberg mnamo siku ya Jumatano huko Davos nchini Uswisi, Zelensky alionekana kubadilisha msimamo wake juu ya suala hilo. Kulingana na shirika hilo, kiongozi huyo wa Ukraine sasa anasema anataka kupata ahadi kutoka kwa Trump ya kuunga mkono na kuilinda Ukraine kabla ya kuwasiliana na Putin. Swali pekee ni nini dhamana ya usalama na kwa uaminifu, nataka kuwa na uelewa kabla ya mazungumzo.
Iwapo anaweza kuhakikisha usalama huu dhabiti na usioweza kutenduliwa kwa Ukraine, tutasonga mbele katika njia hii ya kidiplomasia, alisema rais huyo wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Mwaka jana Putin alisema ataweza tu kufanya mazungumzo na Zelensky ikiwa atafanya uchaguzi na kuushinda ili kurejesha uhalali wake. Zelensky bado yuko madarakani nchini Ukraine licha ya muda wake kumalizika rasmi hapo Mei mwaka jana wa 2024. Kiongozi huyo wa Ukraine alifuta kura ya urais akitaja sheria ya kijeshi ambayo aliiweka kutokana na mzozo unaoendelea wa Urusi na Ukraine. Kulingana na Putin, hatua hiyo ilikiuka katiba ya Ukraine na hivyo kuacha bunge kuwa mamlaka pekee halali nchini humo. Siku ya Jumanne, Rais wa Marekani Donald Trump alisema yuko tayari kukutana na Putin wakati wowote kujadili suluhu la kidiplomasia kwa mzozo kati ya Moscow na Kiev. Tunazungumza na Zelensky, tutazungumza na Rais Putin hivi karibuni na tutaona jinsi yote yatatokea, alisema Trump. Mapema wiki hii, Rais wa Urusi Vladimir Putin alipongeza nia ya Trump ya kurejesha mawasiliano kati ya Moscow na Washington ambayo yalikuwa yamesitishwa na utawala wa Biden. Lakini hata hivyo, rais huyo wa Urusi alisisitiza kwamba mazungumzo hayo yanaweza tu kufanyika kwa msingi sawa na wa kuheshimiana. Putin alisema kwamba Moscow ilibaini nia ya wazi ya rais huyo wa Marekani kurejesha mawasiliano na kufanya kila kitu kuzuia vita vya tatu vya dunia. Huku hayo yakiwa yanajiri kwenye uwanja wa mapambano, uwanja wa vita, taarifa ya jeshi la anga la Ukraine imesema kwamba jeshi hilo lilifanikiwa kuzidungua droni 79 kati ya 131 zilizorushwa na Urusi. Kulingana na jeshi hilo la anga la Ukraine, baadhi ya majengo yaliharibiwa kwa mashambulizi hayo katika mikoa miwili ya Ukraine, lakini hakukuwa na watu waliojeruhiwa. Ripoti zilisema kuwa sehemu ya droni za Urusi zimeziharibu nyumba 7 katika mji wa Kremenchuk. Droni moja iliangukia nyumba na kusababisha moto. Kwa upande wake, Urusi imeeleza kwamba ilizidungua ndege 55 zisizokuwa na rubani zilizorushwa na Ukraine usiku wa kuamkia siku ya Jumanne. Ilisema pia kwamba mabaki ya droni zilizozuiwa yalisababisha moto kuzuka katika ghala la mafuta kwenye eneo la mpaka. Taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilibainisha kwamba droni 6 za Ukraine zilidunguliwa katika mkoa wa Voronezh. Gavana wa mkoa huo hata hivyo alithibitisha kuwa hakukuwa na mtu aliyejeruhiwa na kwamba wahudumu wa idara ya zimamoto walikuwa wakiendelea na juhudi za kuuzima moto uliosababishwa na kuungua kwa mabaki ya droni zilizozuiwa. Urusi pia ilidai kwamba ilivishambulia viwanja vya ndege vya kijeshi vya Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi katika mkutano wake kuhusu yaliyojiri katika saa 24 zilizopita ilisema kuwa vikosi vyake vimefanikiwa kuyadhibiti maeneo mawili na kuilenga miundombinu ya Ukraine, yakiwemo maghala ya silaha na sehemu ya kutengenezea drone. Katika hatua nyingine, mamlaka za mji wa Komaroviski ulio kwenye mkoa wa Orenburg nchini Urusi zimewataka raia wake kujificha katika maeneo maalum yenye kinga dhidi ya mabomu kutokana na uwezekano wa kutokea kwa shambulio la drone. Mji huo una kambi maalum inayohifadhi makombora ya kimkakati ya Urusi, kulingana na gazeti la Kommersant liliripoti kuhusu taarifa hiyo. Tutaendelea kukujuza zaidi na zaidi kile ambacho kinaendelea katika utawala huu wa rais wa Marekani Donald Trump, lakini pia katika mzozo huu na vita hivi vinavyoendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa neno subscribe, na hapo basi utakuwa unapata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.